Pili ye ye ye, pili wo wo wo, pili ye ye pili. Hapo mwanzoni ulijuwaga kama masihara, ulivyonifumania ugoni, ukaamini sitokuja kukera. Pili tena aibu sioni, hapo hapo nije nikuombe hela. Ulivyo na roho ngumu pili, unanipatia japo na hasira. Nikakuliwaza kwako kubembeleza, nikakukataza kutokucha kuwaza, nikakupoza poza moyo kutuliza, kumbe mwenzako mimi jini mpenda fedha.
Yeah, naitwa ENOCK DEOGRATUS. Jina langu la kutafuta ugali naitwa Bella Dibez, ENOCK BELLA Dibez. Nikianza kwa historia fupi tu, mimi naitwa ENOCK BELLA Dibez. Mwanzoni kabla ya kuwa mwana music nilikuwa dancer katika makundi tu mbalimbali ya music wakati nipo darasa la tano. Katika darasa la tano ya nilikuwa kidogo kidogo nilikuwa naanzaga anzaga taratibu taratibu, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wananipenda kutokana na kile kitu ambacho wao walikuwa wananigaga, walikuwa wananipa idea ya kudance dance kipindi hiko wakati niko mdogo, lakini kitu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nafanya kitu kizuri, kwa sababu kipindi hiko nilikuwa nashindanishwa kucheza na babangu mdogo. Kuna kipindi nilikuwa nashindanishwa kucheza afu unapewa 100, ukicheza vizuri unapewa shilingi 100. Sasa imeenda ile hali sasa, kumbe watu wengine walikuwa wanaona kitu alichokuwa anakifanya babangu mdogo upande wangu. So ikafika kipindi mzee wangu yule yule alikuwa ananitafuta tafuta hao vijana ambao wanashikisheki hao, akaniambia bwana mchukueni bwana mdogo, fanyeni naye mazoezi, mrekebishe rekebishe, huenda baadaye ikawa msaada kwake pia. Kwa wakati tunasoma nilikuwa napiga piga na issue zangu za kudance dance hivyo mpaka nafikia darasa la saba. Nilipofikia darasa la saba nikaendelea na mambo yangu ya kucheza cheza hivyo hivyo. Basi mwisho wa siku nilipoingia kidato cha kwanza nikakutana na Aslay vile, wakati tunasoma shule yote sekondari Tandika pale hivyo. Baada ya kukutana ili tulikuwa tujuani, lakini harakati za music zikatukutanisha, kwa sababu yeye alikuwa anaimba, mimi nilikuwa nafanya dancing. Hivyo hivyo tulikuwa tunakutana na piga piga mastori hivyo hivyo, tuka karibu sasa marafiki. Baada ya kuwa marafiki akanikaribisha akaniambia bwana, kuna kituo kwa mkubwa na nawe kuliko Temeke Mkoroshini, unaweza ukaja, tukaja kukutana tukafanya kitu. Nikamwambia mimi wewe unaimba, mimi nacheza, kwa hiyo wapi na wapi vitu tofauti. Akamwambia tunzetu tunaweza ukaja tukabadilishana idea, kwa sababu je, huko unakocheza unapata mafanikio gani? Nikamwambia mpaka sasa hamna kitu chochote ambacho nakipata. Basi bro, twenzetu. Akanikaribisha mkubwa nawe, nikafanya interview nzuri, nikapokelewa pale. Wakati huo mdogo alikuwa yeye tu, mimi ndo mtu wa pili pale kwa udogo kutoka yeye, afu nafuata mimi, ingawa mimi ni mdogo wangu. Changamoto zilikutana nazo ni nyingi, nilikutana na changamoto nyingi. Unajua kwanza mpaka kuja kuimba bass ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anagundua kama mimi na sauti ya bass ambayo naweza nikaimbia nikapata ufahari katika music. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa tunafanya ngoma yetu ya kwanza kabisa kwa tunaingia studio, Shirko alikuwa anajaribu vyombo, producer ambaye alikuwa amecreate ya moto. Baada ya kujaribu vyombo akatuita, njoo nimeweza kufanya kitu bila kujua kama tungeweza kutengeneza bendi. Kila mtu akaitwa kwa muda wake, njoo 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 tengenezeni kitu. Kila mtu akatengeneza verse yake moja moja. Kwa kwenye kuingiza, kila mtu akanaingiza tu vile ambavyo anawaza. Katika jambo ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu nilivyompoteza mamangu mzazi tu, kwa sababu mamangu mzazi ndio alikuwa ndo tegemezi langu. Mamangu mzazi mimi ndo mtu ambaye pia nilikuwa nimemweka mbele ya macho yangu, mbele ya moyo wangu kuliko hata baba yangu mzazi. Mamangu yeye ndo alikuwa anatoa kwanza go time ya kufanya vitu vyangu, alafu yeye ndo alikuwa anatoa hamasa ya kufanya vitu vingi sana kuliko hata mzee wangu. Umeona, kuliko hata mzee wangu wa kiume. Lakini mamangu hata siku moja alikuwa hakai bila kuniombea dua. Ni yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananipa sana moyo na kuniambia kuna kipindi watu watakujua ENOCK BELLA wewe ni nani na vitu vyako vitaenda kwa wakati. Kwa hiyo inabidi kushikamana na kazi yako. Kweli leo hii nafurahia ingawaje hajaonja hata nusu ya mafanikio yangu, lakini leo hii huwa naenda kutembelea kaburi lake, na kila mwezi wa tano, kila unapofika mwezi wa tano basi lazima nisafiri kwenda kwenye kaburi lake. Jinsi ya kunipata mimi kwa urahisi kwenye social network, ukiingia IG, Instagram unakutana na ENOCK BELLA Official. Ukienda Facebook unakutana na ENOCK BELLA, ukienda na Twitter unakutana na ENOCK BELLA, ukiingia mpaka YouTube unakutana na ENOCK BELLA, ukienda mpaka Snapchat unakutana na ENOCK BELLA, ukienda mpaka Palmchat unakutana na ENOCK BELLA, ukienda mpaka Boomplay unakutana na ENOCK BELLA, ukienda kila sehemu unakutana na ENOCK BELLA, mpaka Google ENOCK BELLA. Industry ya music sasa hivi imeingiliwa na wasanii wengi, nao ambao upcoming wanaona wale upcoming wenzao. Kwa hiyo wafanye vile vitu ambavyo wanafanya wenzao, wajitahidi kwa vile wanavyofanya, kwa sababu pindi nitakapokuelezea nitakuwa ufanye kitu kama hiki nitakuwa mwongo. Leo hii unaona watu wengi wanafanya na wengi, yani siku hizi mastaa wenyewe homa.
Cha mwisho cha kumalizia cha kueleza mashabiki na wale wote ambao wanapenda good music kutoka kwangu, support. Unaponisupport mimi sawa na kumsupport kijana wako ambaye hupendi hata siku moja aharibikiwe na katika maisha yake.